Taking an action of faith. Kwa hiyo weakness yako, unajua saa zingine unaona ni kama hatuwezi. As in, unaona ni kama I cannot do this. Maybe uko na weakness ya, so, tuangalie kama Moses alikuwa stammerer, but then bado Mungu alimtumia. In your weakness God can use you. Hapo penye tu na feel ni kama you cannot, we just stand, ambia Mungu, mimi I will do your work. Mimi nitafanya kazi yako. Kama Mungu hii ndio unataka nifanye, nitafanya. Nimechoshwa na hii maisha Mungu. I will take an action of faith. Kama ni kuomba Mungu, I will be praying every day. Kama ni kukuja kanisani, nitakuja na nifanye kazi yako. Mi sitataka kujua nini itafanyika hapo mbele. I will just surrender all to God. Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya Baba, nashukuru. Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka Baba, nashukuru.
In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
God is good and all the time. Yes, we thank God. Tunashukuru Mungu kwa hii siku ambayo ametupatia. Ilikuwa Youth Sunday na tumefurahia ibada hadi pali tumefika. Tumefurahia ibada. Tunashukuru Mungu sana, ni yeye ndiye ametusaidia. Mi naitwa Askah Bosibori. Bado mi ni mwanafunzi, niko form 4, niko Njonjo Girls. Na nashukuru Mungu kwa umbali ambao umenileta. Kusema ukweli, kama si Mungu, singekuwa hata nimesimama hapa. Hiyo leo lazima niseme. Juu kama si Mungu haki, singekuwa hapa. Kuna vitu mingi wavulana na wasichana wengine wanafanya huko nje, wanasema hakuna Mungu na vitu zingine kama hizo. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, si kwa sababu youths wenye wako hapa ni wazuri sana by the way. Si ati tunajua kila kitu, but ni nguvu za Mungu zinatuwezesha. Amen. Na ningependa tuingie katika neno. Ilikuwa Youth Week na walikuwa wametupatia theme, na pia walikuwa wametupatia theme na Bible verse, na hapo ndo nataka tuta dwell kwa somo la leo. Na walitupatia theme ilikuwa out of the shadows. The theme ilikuwa out of the shadows, and then the subheading, stepping out of fear or hidden struggles into the light of God's grace. Stepping out of fear or hidden struggles into the light of God's grace. Na tulikuwa tunatoa hiyo katika kitabu cha 1 Peter 2:9. Tuangalie 1 Peter 2:9. 1 Peter chapter 2 verse 9. Na inasema, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Amen. So hiyo ndo ilikuwa theme verse, na ningependa tutaangazia hapo, na tumai Mungu atanena na mioyo yetu. Kuna, okay, there's this song napenda sana kwa sababu I major on Thanksgiving.
Many a times, wakati mwingi tunakwanga tukisema, si Mungu amenifanyia hii, acha nimwambie asanti. Si amefanya hii, acha nimwambie asanti. Na basi kama hajafanya, will you say thank you? So before we continue, allow us sing this song. Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya Baba, nashukuru. Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka Baba, nashukuru. Kilio changu wewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha Baba, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru. Tena kwa moyo
Wangu wote.
Nasema asante kwako Mesia, nashukuru. Nataka tujifunze ile ya ukiapproach uwepo wa Mungu unasema tu kwanza ni asanti regardless ya situation yenye uko nayo. So kutokana na hii subheading yetu ya stepping out of fear or hidden struggles, inamaanisha tunatoka kwa uoga ama changamoto ambazo zimetufunga ama kitu yoyote ambayo inatutatiza kuendelea mbele. Tunatoka hapo tunaingia katika mwangaza wa Mungu. Amen. Na nataka tuangalie hiyo process ya kutoka kwa fear na hizo struggles, tuiangalie tukimeja na heading nimeita stepping out of struggles. Stepping out of struggles. So as we be continuing, tunajiambia kwa kichwa yetu our journey yenye tuko nayo saizi ni stepping out of struggles. Na kitu ya kwanza nataka tuangalie kwa hii process ya ku step out of struggles ni accept. Kitu ya kwanza ni kukubali. Ni kukubali, yes, hivi ndo mambo iko, hiyo ndo kitu yenye imefanyika. I know I am not happy with my life. Najua sifurahii na hizi changamoto. Maybe kwa vijana najua maybe sipendi maisha yenye naishi, nataka kuenda kwa mwangaza wa Bwana Yesu. Maybe vitu mingi tu zenye zinaweza kuwa zinatutatiza kwa mawazo yetu, unajiambia Mungu, mimi nataka kutoka hapa. I want to come out of this poverty. I want to come out of this stage yenye niko, yenye ni kama sikui kiroho. Like nataka tuangalie venye tunaweza toka. Na kitu ya kwanza ni hiyo kuaccept. Na hapo kwa kuaccept nataka tuangalie 1 John chapter 1 verse 8. 1 John chapter 1 verse 8, na inasema, if we say we have no sin, we deceive ourselves and truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us. Unaona hapo inasema if we say we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Yani tusipokubali tunajidanganya. Usipokubali yes, mimi ni mtenda dhambi. Usipokubali niko kwa hii situation na nataka kutoka, hauwezi ukamake a step. Unafaa kwanza kukubali useme hapa ndo nasimama. So kwa sababu ninasimama hapa, ni direction gani nafaa kuchukua? Kwa sababu niko hapa, nafaa kuangalia side gani nijue pali napaswa kuenda. Amen. So kitu ya kwanza according to 1 John 1 verse 8 ni kukubali. Na ingine tuangalie Philippians 3:13. Philippians 3:13. Tutasoma verses mingi. So ningependa tu tufuatane hivyo, nisibaki peke yangu.
Philippians chapter 3 verse 13. Verse 13 na inasema, "Brethren, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead." So hii ni Paul alikuwa anaandika. Paul ndiye ameandika kitabu ya Philippians na alikuwa anaandika akiwa kwa jela. You can imagine situation yenye Paul alikuwa ako kwa jela, amefungwa, na of course maisha ya huko kwa jela si maisha mzuri. Sasa ako kwa jela and then anaandika na anasema, "I do not consider," yani haangalii kenye imefanyika nyuma. Anasema, "What I do is this: I forget what lies behind and strain forward to the goal that is set before me." Yani ni sawa vitu zenye zimefanyika nyuma, ni sawa Mungu nimekuwa nikipitia magumu, ni sawa maisha yangu hainifurahishi. Yani tunajaribu kukubali, yes, this is the situation. Paul anasema ni sawa, nimefungwa jela, nimechapwa, nimekejeliwa na watu, ni sawa. I do not consider what lies behind. Siangalii kwenye nimetoka. Yes, nimekejeliwa na watu ama nimepitia vitu mingi kwa hii maisha, but then siangalii huko nyuma kwenye nimetoka. I am focusing on the goal set before me. Na Mungu si anatuambia in Jeremiah 29:11 that plans zenye ako nazo kwa maisha yetu ni mzuri. Mungu hajaituwazia kitu mema. So tukubali, yes, this is where I have come from. Nimetoka hapo na nataka kuenda mbele, so that God, Mungu ataongoza towards the goal that we are aiming at. So hiyo ilikuwa kitu ya kwanza. Tuko tunaangalia stepping out of struggles na tumejua tunafaa kwanza kufanya nini? Kukubali. We have first of all to accept. Naweza jipata nasema kama mwanafunzi saa zingine ile ya mnanielewa, because I am a student, so nimezoea kuongea tu na students wenzangu, so tunaenda tu na hiyo pace, si ndio? Tumekubaliana kitu ya kwanza ni ku accept. Tunakubali kwanza. And then number two, we are taking the action of faith. Tunaangalia stepping out of struggles and hidden fear. Tumesema kitu ya kwanza ni ku accept, and then number two, taking action of faith. Na hapo kwa ku take action of faith, tutaangalia vitu kadhaa. Na kitu ya kwanza, kwa ku take action of faith, let's take examples kutoka kwa Biblia, na tutaangalia 2 Kings chapter 7, 2 Kings chapter 7, action of faith, hatua ya imani. After noticing, yes, I have to grow more in Christ, I have to do better in the work of God, we have to take action of faith. Now that is in 2 Kings chapter 7. Yes, chapter 7 from verse 3 to 10. Sitaisoma, lakini ni history ya the four lepers. Wenye unajua hiyo leprosy hizo siku ilikuwa ugonjwa mbaya. Sa ukipata hiyo ugonjwa walikuwa wanakufukuza, unakaa pahali penye hauko karibu na watu ndio hao watu wasipate. Sasa hawa four lepers pia walikuwa wamefukuzwa from the city, wakatolewa huko ndani wakapelekwa nje ya gate. Sasa kulikuwa na ukame, hakukuwa na chakula hadi kwa city. Hapo nje pia hawakuwa na chakula. Sasa wakakaa hivi wakaanza kuulizana, tutafanya nini? Tutakaa hapa tukufe? Hapana, tutafanya nini? And then wakaamua, acha tuendeni, si tuendeni huko kwa the Syrian army, pahali wako huko, si tuende tuone kama tutapata chakula. Wakitaka watatuua ni sawa, tukipata chakula ni sawa. Wakaamua kuchukua hatua ya imani. Unaona wako na ukoma, si ndio? Ni watu wenye ni wagonjwa, maybe hawana nguvu, hata si maybe mtu mgonjwa hana nguvu, wamekaa hapo. Ndio ifike point ya kusema ati wanataka kuendea chakula, ni kumaanisha walikuwa wamedhoofika kabisa. Lakini wakasema hatuwezi kaa hapa, acha tusimame twende tukatafute chakula. Sasa wakachukuana hivyo wakiwa wanne wakaenda. Lakini tunaambiwa walipokuwa wakitembea, Mungu aliamplify miguu yao. Au soldiers wakiwa kwa camp wakasema, he, ni kama Egyptians wamehire chariots, wamehire horses na wanakuja kutuattack. Sasa wakaamua au Syrian army wakatoroka, hawakushika kitu, wakasema he, huku tukiendelea kukaa tutaumia. Wakatoka wakakimbia, wakaacha kila kitu venye ilikuwa. Sasa hawa four lepers walipofika wanashangaa, hakuna watu ama wamejificha huko, wanangojea tuingie alafu watukute.
Hapana. Kuangalia, hapana, hakuna watu. Sasa si wakakula wakamaliza, and then sasa ukiendelea kusoma itakwambia walienda kwa city wakapeana the good news, na the following day chakula ilikuwa inauzwa. Nataka kuangalia sana sana hapo penye walisema tuendeni liwe na liwalo. Kama watatuua ni sawa, kama tutapata chakula ni sawa. Are we taking an action of faith? Kwa hiyo weakness yako, unajua saa zingine unaona ni kama hatuwezi. As in, unaona ni kama I cannot do this. Maybe uko na weakness ya, so, tuangalie kama Moses alikuwa stammerer, but then bado Mungu alimtumia. In your weakness God can use you. Hapo penye tu na feel ni kama you cannot, we just stand, ambia Mungu, mimi I will do your work. Mimi nitafanya kazi yako. Kama Mungu hii ndio unataka nifanye, nitafanya. Nimechoshwa na hii maisha Mungu. I will take an action of faith. Kama ni kuomba Mungu, I will be praying every day. Kama ni kukuja kanisani, nitakuja na nifanye kazi yako. Mi sitataka kujua nini itafanyika hapo mbele. I will just surrender all to God. By the way, kusurrender ni kitu ya maana sana. Yaani una breathe out, unaambia Mungu just take control. Ni kitu rahisi, but then ina work miracles. Yaani you just breathe out, unaambia Mungu take control. Mi Mungu hapa siwezi, nitasimama, yes, I know I am weak. Nitatembea hizo steps ndogo ndogo, nitatembea, nitatembea, and I know nitafika pali naenda. Si walifika na wakapata chakula. Hebu angalia, hao watu ni wagonjwa, yani hawana nguvu kabisa, but then waliamini tu Mungu, akasema Mungu tunakuachia, acha ikuwe tu venye itakuwa, mi nitaenda kutafuta, nitatafuta. God, I want this in life. God, I want to succeed. God, nataka hii kwa hii maisha. Mi sijui ombi lako inakuanga nini, sijui unakuanga ukisema nini. And more so to the young people, the likes of us, wenye maybe ni candidates. Kuna grades unakuanga umeandika tu chini, unaambia Mungu, hii ndo nataka. Okay, Mungu, mi nitafanya part yangu. Nitafanya aje? I will study and then I leave it all to you. We Mungu fanye venye unataka. And maybe kwa wenye nitumie example ya kupanda. Mi nitapanda, nitaweka mbolea, but then mvua ni yako Mungu. I will depend on you. Wewe ndio utaleta mvua. Unajua by the way, hata tena hiyo mvua inaweza kuja, alafu ikuje mingi iharibu hiyo mimea, si ndio? Lakini unajua ukiachia Mungu, unaambia Mungu, mi nimefanya part yangu Mungu, nimekuachia ufanye part yako. Mungu atatengeneza njia. Amen. God will make a way. By the way, God will make a way. He really does. So hiyo ni example moja ya kutake action of faith. Na Mungu atakutumia tu venye uko. Yes. Another example, nataka tuangalie Luke chapter 8 verse 43. Another example ya kutake action of faith. Luke chapter 8 verse 43. Bado sitasoma juu ni story. Ni story ya huyu lady mwenye alikuwa na blood flow. Yaani alikuwa anatokwa tu na damu for 12 years, ameishi na hiyo maisha ngumu. But then ukiangalia story yake, Yesu alikuwa tu on a mission. Yeye hata hakukuwa anajua atapatana na mtu kwa njia. Alikuwa anaenda ku heal Jairus' daughter. Lakini kwa njia akitembea akasikia mtu amemguza. Sasa akauliza, nani ameniguza? Disciples wake walikuwa, tuko wengi, watu wengi wanakufuata master. Unataka tutajuaje nani amekuguza? Kila mtu ako around wewe. Yesu akasema hapana, kuna mtu ameniguza kwa sababu nasikia ni kama nguvu zimenitoka. Huyu mama akasema, hey, hapa nikiendelea hivyo nitajulikana. Acha niende tu kwa Yesu. Na akaenda kwa Yesu na akamwambia, ni mimi nimekuguza na kwa sababu ya healing hivyo hivyo. So yeah, alijua. I'm remembering of this song. Ni ya Kikuyu. Mtanisaidia kuimba. Inatufunza by the way vitu mingi kuhusu hiyo story. Mtanisamehea kwa accent. Mi sijui vizuri. Sijui kama nitaimba vizuri. Ngagiginyana na doya. Hige macho ndikamaiwe. Nginya kinye ore. Hutie gĩcũĩ kĩa muoyo. Ngagiginyana na ndoaya. Hige macho ndikamaiwe. Nginya kinye ore. Hutie gĩcũĩ kĩa Walikuwa wanajiambia mimi nitang'ang'ana. Unajua watu ni wengi na kila mtu anataka kusikia nini Yesu anasema. Huyu Yesu mwenye anaponya. Wengine wanamwambia hauna tusukuma, lakini mama akoza, mimi siwasikizi, nitang'ang'ana. I have a goal. I have a goal in life. Kuna kitu yenye ninataka. Sitasikiza kenye mnataka kuniambia. Nitapress on. Yani hebu angalia faith ya huyu mama. Hata hataki kuongea na Yesu. Anataka tu kushika nguo yake. Hata hataki kuongea na kushika tu. Anajiambia nikishika ninajua everything itakuwa sawa. Look at that kind of faith. Yani kushika nguo peke yake na anajiambia everything will be okay. Hataki kusikiza kenye watu watamwambia. Watu wengine wanamwambia awe songa, sijui unadhani utaimfikia. Maybe ametoka kutoka nyuma sana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Anataka tu kushika nguo ya Yesu na apate uponyaji. Acha niwapatie example moja yangu nikiwa shule. Nilikuwa form 1. Unajua venye mtu akiwa form 1 anakuwa muoga and everything. Sasa mimi nimeingia shule, shule yetu iko kuna baridi sana. Sasa nimeingia shule sijui ni opening. Nimeingia nimevaa mavi, nimevaa scarf, nimevaa jumper, nimevaa leg warmers. Siniulize kwa nini, hadi mimi sijui mbona nilikuwa nimevaa. But sasa nilikuwa nimevaa. Sasa kuingia tu hivi nikapatana na principal. Akaniambia hata kuniongelesha. Huyu principal alikuwa mtafu. Akaniita, nikatense, akaniambia leta hiyo kofia, leta hiyo scarf, leta jumper, leta leg warmers, hizo zote akachukua. Sasa mimi nikashangaa nita survive aje hiyo term. Juu ni siku ya kwanza ni opening. Sasa mimi akachukua, nikaenda nikasachiwa, tukaenda class. Hiyo siku ikaisha, kupigwa tu na baridi, asubuhi kuna baridi, but na survive. After one day nikajiambia, mimi nitaendea hizo vitu, mimi nitaendea. Alafu nikiambia niko form 1, nikiambia watu wa form 2 kana naweza endea, wananiambia, he, unajipeleka jela. Unataka kwenda kwa principal kuitisha. Huyo akichukua ameshachukua, acha mchezo. Nikiambia mtu nitaka kuenda, anani block. Hapana, unajipeleka kubaya. Sasa nikaenda hapo administration nikasimama. Mwalimu mwingine akakuja akaniuliza, na unataka nini msichana? Mimi nikamwambia nataka kwenda kuona principal. Juu ya nini? Alichukua mavini yangu na nini, nataka kwenda kuzichukua. He, wewe hapana, I don't think you're doing the right thing. Wewe rudi tu class, uambie mzazi venye atakununulia vitu zingine ama ujue venye utasurvive. Sasa mimi nikaona kama nimeblokiwa hadi na mwalimu. Hapo hakuna hope, hakuna hope. Juu actually huyo mwalimu alikuwa anachapana. Sasa mimi nikatense tu. Nilikuwa hadi mimi najua ni mtafu. Nikatense lakini nikajiambia no, I will. Acha tu nijaribu bahati yangu. Mimi nikaenda nikanock mlango, nikasema kama mimi nikaingia. Nikamwambia hapo kwanza venye nakuwa tu unakaa tu innocent. Nikamwambia ulichukua vitu zangu, sasa nilikuwa nauliza kama unaweza ukanipatia. Akaniambia zichukue ndio hizo hapo. Like hakuniambia kitu, zichukue ndio hizo hapo. Nikashangaa unamaanisha nini? Kwanza nilikaa nikamuuliza, pardon madam, take them, they are there. So nikachukua vitu zangu na nikaenda nikashukuru Mungu sana. Unajua kama ningekuwa mtu wa kugive up, si ningehitaji kununuliwa zingine ama hata ninge survive hivyo na baridi. Lakini mimi nilifunga masikio nikasema hapana, hata kama watani discourage mimi sitasikia. Unajua masaa zingine for example, acha bado nijitumie, naweza kuja hapa tuseme niimbe. Nikimaliza kuimba nianze kusikia huko nje, guy, ulisikia venye alikuwa anaimba vibaya, ama ulisikia venye alikuwa anasema vibaya, ulisikia venye alinyongwa na sauti, ulisikia. As in, hizo discouragement ziko, lakini tunafaa tu kufunga masikio yetu. Watu wengine watasema guy, kwani hata ana nguo zingine za Sunday, kwani hata sijui ni aki, watu watasema mi am approve, watu watasema hivi, utasikia kabisa you don't want anything to do with life, but utakubali kusikia vitu zenye zitakufunga kufikia lengo lako. Utakubali kutake to heart vitu zenye zitakuzuia kufika pali Mungu anataka. Unajua discouragement ni vitu ziko. Hebu tuangalie tu Nehemiah wakibuild wall. Na si Sanballat and Tobiah walikuwa wanasema, sasa wanajenga. Mbona wanajenga? Hii kitu itaanguka ama yani waliwa discourage. Hamna nguvu. Lakini Nehemiah alikuwa anafanya nini? Akisikia wanakuwa discouraged sana, aenda anaambia Mungu, Mungu nipe nguvu, Mungu tupe nguvu. Wanashika sword on one hand, wanashika mchanga the other hand, na wanaendelea kujenga. Nataka tu kuambia tusisikize.
Tusisikize vitu zenye zitasemwa kutuhusu. Watasema vitu mingi, lakini tusisikize. Kuna example pastor alipeana Sunday, but sijui kama ilisikika vizuri. Alisema ati vijana wengi siku hizi unaweza pata ati ndege imesimama pale, alafu kila mtu anataka kuenda hapo apige picha kando hiyo ndege, alafu apost kwa social media tuambie venye ana fly majuu. Sasa mbona tunajaribu ku fit in? Si Mungu ametupatia kibali sisi venye tuko. Unaona hivyo venye uko, venye tu alitumia hao lepers venye wako. Unajua by the way, kulikuwa na drought kwa city na hao lepers ndio walifanya chakula ikapatikana ikauzwa the following day ndani ya city kwenye wamefukuzwa. Umeshikanisha hiyo link? Yaani hao venye wako hivyo. Mungu atakutumia venye uko in your weakness. In your weakness, I guess it's 1 Corinthians 12 something. Inasema that the Lord's power is made manifest in our weaknesses. Like nguvu zake zinaonekananga wakati wa udhaifu wetu. Ona Sara alikuwa na miaka 90 kitu akipewa mtoto. Kama angepewa mtoto akiwa na 30 years, hata ningekuwa namuongelelea saizi? Hapana, singekuwa namuongelea. But then because alipewa akiwa na 90, tunaona Mungu anaweza akatenda. Bado Mungu anaweza tenda. We tu chukua hatua ya imani. Uache yote kwa Mungu, ukubali Mungu akutumie venye uko. Usisikize kenye watu watasema. Tumesema tuna accept. Hii ndio past. By the way, hii ndio past. Past za watu wengine hukuwa ngumu sana. Kuna watu wanaishi na trauma because of their past. Kuna watu wanaishi na stress because of their past. But then kubali kwanza. This is where I am. Na nataka kuenda wapi? And then take the action of faith. Kama ni fellowship, we ku unaenda fellowship. Kama ni kutrust in God, we trust in God. If there is something you have to do, we ifanye kwa imani. Kama unahitaji kusimama utembee, tembea tu, bado utafika. Amen. So hiyo ilikuwa ya huyu story ya the lady mwenye alikuwa na faith na akaguza nguo ya Yesu na akapata uponyaji. So ya tatu, example ya tatu nataka tuangalie ni story ya Ruth. Ni story ya Ruth. Unajua Ruth si Naomi ndo the main, alikuwa na husband yake, alafu wakaenda to the city of Moab huko akiwa na watoto wake wawili boys, wakaoa huko Moab, si ndio? Alafu sasa hao boys wake, boys wa Ruth, wa Naomi wakakufa, ikabaki Ruth na Orpah, that name. Alafu sasa nataka tuangalie sana hapo kwenye walisikia kuna mazao sa Bethlehem, ni Bethlehem. Walisikia kuna kume, like kwenye wametoka ndo wakuje Moab, wakasikia kuna nini mazao imerudi. Juu walikuwa wamekuja Moab juu ya drought. Wakasikia huko kumeanza kuwa na matunda tena. Sasa wakaambiana, Naomi akasema acha nirudi, lakini akiangalia anasema nenda wapi na hawa wasichana, kwa sababu me I cannot give birth again na watoto wangu wakuwe wakubwa wafita hawa wasichana kuwaoa tena. Sasa akasema acha niwaambie tu warudi, alafu mimi nitaenda peke yangu. So kwa njia akawaambia nyi rudini, kwa sababu mimi sioni kama naweza pata watoto wengine wenye watawaoa. Orpah akasema ni sawa, ya akarudi. But then I want us to look at the faith yenye Ruth alikuwa nayo. Unajua Ruth anajua huku kwenye wanatoka Moab, maybe chakula ni kuisha inaisha, ndio maana wanarudi kwenye wamesikia chakula iko. Yeye akasema mimi sitakuacha. Mimi nitaenda na wewe, kwenye utaenda ndio nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu. Akakataa kabisa na akasema yeye hatarudi. Tunaangalia stepping out of fear or hidden struggles. Hizo zote ni za nyuma. By the way, Ruth amepitia, yes, lakini anamwambia no, I will not go back. Sitaangalia nyuma. Nataka kufocus, nataka kufanya niendelee mbele. So Naomi akaona huyu kabisa amekataa kurudi, wakaenda na yeye. Si Ruth alienda kwa shamba yetu anavuna vizuri, and then Boaz akamuona akasema yes, she could be the right person. Alafu akamuoa, na kukiendelea hivyo, si Yesu ametoka kwa generation ya Ruth huko kina Boaz. Angalia mtu mwenye alikuwa almost ku give up. Mtu mwenye alikuwa almost kusema nitarudi, huyo ndo mtu mwenye amefanya like kutoka kwa lineage yake ndo Yesu amekuwa.
Sasa kama angerudi, maybe hata Yesu angekuwa, but it was the plan of God, angekuwa, I don't know. But then haku give up. Yeye alimwambia mimi nitaenda, na akaenda na favor of the Lord ikamlocate. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja na yeye. This reminds me, kuna siku fulani nilikuwa kwa government office fulani, alafu sasa tumepatiana vitu zetu zinafaa kusainiwa. Sasa huyo mtu mwenye ako hapo ndani akaniita, akasema, kuja, huyu ni nani? Akaniita sasa mimi, kuja usaini. Sasa hao wenye tulikuwa nao akasema, je, ai, huyu msichana anajuana na huyo mtu? Mimi simjui, ni government official tu, mimi simjui. Like najaribu kusema ukitembea na Mungu, like the favor of God will locate you until people will start thinking you're corrupt or anything. But Mungu akiwa na wewe, neema yake itakutosha. Yaani utaona tu neema ya Mungu inakuja juu ya maisha yako. Like Ruth alikubali kuendelea, akasema mimi sitarudi nyuma. Na bado na Mungu akamuonekania, kutoka kwake Yesu akazaliwa kutoka kwa hiyo lineage. Amen. So tunataka tukubaliane, hakuna kuangalia nyuma. Ni sawa vitu zenye ziko nyuma yetu ni mbaya, ni ngumu, but then we are stepping out of fear and hidden struggles into the light of God's grace. Tunataka kuingia katika mwangaza wa Mungu. Amen. Na bado kwa kustep out of stepping out of struggles, nimesema vitu ngapi? Nimesema tunafaa kukubali, nikasema tunafaa kutake action of faith, na tumeona examples za watu wali take action of faith. And then number 3, depending on God for sustenance. Ukiwa una take your action ya faith, we depend tu Mungu atakusustain. Na hapo kwa depending on God for sustenance, nataka tuangalie Ezekiel chapter 34. Tuangalie Ezekiel chapter 34 verse 15 to 16. Ezekiel 34 15 to 16. Na inasema, I myself will be the shepherd of my sheep. I will make them lie down, says the Lord God. I will seek the lost, and I will bring back the strayed, and I will bind up the crippled, and I will strengthen the weak, and the fat and the strong I will watch over. I will feed them in justice. So we are depending on God to sustain us. Tunamtegemea Mungu aendelee kutuzidisha na kutuneemesha katika hii safari ya wokovu. Na tukiangalia kitabu Ezekiel, inasema, I myself will be the shepherd of my sheep. God, sisi ni kama kondoo, and then God is the shepherd. Mungu ndiye anatuangalia. I will make them lie down. Mungu atatupatia pumziko. After tume struggle, after tumefanya nini, I will make them lie down, says the Lord God. Alafu inasema, I will seek the lost. Unaona, kumtegemea Mungu. Mungu yeye ndo anafaa kutuongoza. Tukimtegemea, I will seek the lost. Maybe at some point una feel ni kama mimi Mungu, I am no longer worth it. Kuna masate unataka kuomba unashangaa, Mungu, I've been praying about this. Nimeiombea for so long, haifanyiki. Hadi unaona ni kama unataka kuchoka. Lakini Mungu anasema, I will seek the lost. Hiyo wakati una feel ni kama you don't want the presence of God anymore, Mungu anasema, I will seek. I will bring back the strayed and I will bind up the crippled. Crippled ni kama uko broken. But this sometimes frustrations za maisha zinaweza kubreak kabisa, una feel ni kama I don't want to live anymore. But God is saying, I will bind up the crippled. Tukue encourage. Mungu ata bind up. Unaona hizo circumstances zenye ni kama haziwork, Mungu ata bind up, atatutengeneza na tutakuwa strong. I will bind up the crippled and I will strengthen the weak, and the fat and the strong I will watch over. I am sure most of us tumeona our Nilots wa Masai wa Samburu wenye wanakuanga na kondoo mingi huku hivi wakizipitisha. Si sometimes wanaweza kuwa na risk, wako na ile kondoo mnono kabisa, lakini unapata kuna mtu mahali anaiangalia anasema, hii nikiweza pata si nitauza pesa mingi sana. Unapata maybe kuna watu wanajaribu their way out venye wanaweza wakapata hizo fat fat. Na when I was thinking about this, nilikuwa naiangalia in this way, maybe God has blessed us, we are strong in faith na tuko sawa, now the enemy is like, huyu nikiweza mdestroy, si nimeharibu vitu mingi sana. Maybe we ndo pillar, we ndo unaombeanga like your family, we ndo uko hapo, we ndo kama pillar. Sasa ukiangalia the devil is like, huyu nikiweza mdestroy, hii kitu imeisha kabisa. Lakini Mungu anasema, and to the fat and the fat and the strong, I will watch over them. I will watch over them. So that even if hiyo wakati enemy anajaribu kuattack, anajaribu kusema hii ndo nataka sasa, juu hii nikiharibu ni hivyo, nishaharibu kila kitu. Hapo ndo Mungu anasema I will watch over the fat. And then kuna hii scenario ya hizo kondoo zao ama ni mbuzi zikikwanga na hizi ndogo, mi naonanga wamezibeba kwa mkono, waziachangi nyuma, si ndio? Wanazibebanga, wanatembea nazo uto tukondoo tudogo tudogo. So Mungu pia yeye kama mchungaji wetu, wakati unaendelea kukua kwa imani, wakati unaendelea kujaribu kutoka kwa trauma, kutoka kwa vitu zenye zimekusumbua, Mungu atakushikilia, Mungu atakubeba. Kuna example Pastor Karanja alikuwa anapenda kusema, na alikuwa anasema ati ukitembea wakati uko sawa, ati it was a person, I don't know, ati akiwa sawa anaona footsteps za watu wawili, but then wakati vitu zimekuwa ngumu anaona yake peke yake. Na alikuwa na conclude anasema hiyo wakati vitu ni ngumu, sio steps zako unaona, ni za Mungu, juu Mungu amekubeba. Yaani Mungu amekubeba kwa hiyo vitu ngumu, amekubeba hivi, hataki uumie kabisa. So Mungu atatuchunga, ataangalia the fat to the weak, atatushikilia na atatubeba. So we are depending on God to sustain us in this journey of salvation. Tukiendelea kutoka kwa struggles zenye zimetufunga, Mungu atatusaidia. Amen. So hiyo ilikuwa about depending on God for sustenance. Na tumeangalia vitu kadhaa. Tumesema we are stepping out of struggles. Na kitu ya kwanza tumesema ni kuaccept, tuna take action of faith, alafu tuna depend on God atu sustain. Amen. Alafu unajua tunasema we are stepping out of struggles into the light, si ndio? So kuna benefits za kukua kwa light, kuna benefits za kukua ndani ya Mungu, kuna benefits za kumtumikia Mungu. Na on the benefits of being in the light of God, nataka tuangalie Psalms chapter 20 verse 1 to 6. Psalms chapter 20. Kwa pamoja. Psalms chapter 20. Hiyo verse, hiyo kitabu inanifurahisha sana. Nataka hiyo tutaisoma, tu highlight pamoja muone the benefits of being in the light of God. Kianza tuna verse 1. The Lord answer you in the day of trouble. Hapo tuna highlight answer. May the Lord answer you in the day of trouble. And then the name of God of Jacob protect you. Tuna underline protect. May he send you help from the sanctuary. Send help and give you support from Zion. Support. May he remember all your offerings and regard with favor your burnt sacrifices. The favor of God, kwa hiyo verse 3. Verse 4, may he grant you your heart's desires and fulfill all your plans. Hiyo ni verse 4, inatupatia two benefits. Grant you your heart's desires, fulfill all your plans. Verse 5, may we shout for joy over your victory. Mungu atatupatia victory. And in the name of our God, set up our banners. May the Lord fulfill all your petitions. Mungu ajibu maombi yetu. Praise God. Umeona like venye Mungu anatujali. All those benefits of staying in the light of God. Yaani ukiwa kwa Mungu unachungwa, maombi yako inajibiwa, unapata grace, unapata favor, Mungu anakusupport. Like being in God. Tusichoke kukaa kwa Mungu. Those are the benefits of being in the light of God. Na pia John 8:12 inatupatia another benefit that if we stay in God, we are getting freedom from darkness. Amen. Ukiwa ndani ya Mungu, si tunasemanga God is light, si ndio? So ukiwa ndani ya Mungu, you're getting freedom from darkness. Na darkness ndio hiyo tumesema, it could be very many things. Maybe watu wengine waliharasiwa wakiwa wadogo, maisha yao ya utotoni ilikuwa mbaya, and more so to the youths.
Imekuwa kitu imekuwa ikiendelea sana, mambo ya mental health. Unapata yes, everyone is smiling, everyone is enjoying, but yet haujui ni nini mtu ako nayo kwa moyo wake, haujui ni struggles gani mtu anapitia kwa moyo wake. But ukiwa kwa Mungu, there is the freedom. Unapata freedom from that darkness. Na acha sisi kama Christians tukuwe watu wa kufanya wengine wakuwe na kazi rahisi ya kutoka kwa darkness yao. Tukuwe watu wa kuspread the gospel of God. Tunaambia, like, ukipatana tu na mtu namwambia tu God loves you, Mungu anakujali, Mungu anakupenda. You know that encouragement inakutia moyo. Maybe mtu ameamka asubuhi amekasirika na maisha because I don't want to live anymore. Lakini hiyo kitu by the way huwa inakuwa mzuri. Inakaanga tu heavenly sent. Unatembea tu hivi alafu mtu anakuja anakuambia na chochote kenye unapitia, may God give you peace. Huyu mtu hata hamjasalimia, anamkuja tu akakwambia may God give you peace. Na hiyo masaa ndo ulikuwa unajiambia venye ama hata ni self harm, ama hata nifanye nini. Lakini saa hizo unapata mtu tu, tukubali kutumika. That's the message. Tukubali kutumika na Mungu kueneza injili ya wokovu kwa wengine, ya encouragement, na Mungu atatubariki. So hiyo ilikuwa ya benefits of being in the light of God. And tulianza tukisema it is out of the shadows, out of the dark. We are stepping out of the hidden struggles into the light of God's grace. Na tukasema tunafaa kubali, we take the action of faith and then we depend on God for sustenance. Na tukaona umuhimu wa kukua kwa mwangaza wa Mungu. Na tukirudi kwa our theme verse yenye tumesema ni 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Peter chapter 2 verse 9, our theme verse. Yeah, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Hiyo ni our identity in Christ. Yani sisi ni nani? We are a chosen race. Yani ni wewe ndio Mungu amechagua. Ni wewe ndio Mungu anataka ufanye kazi yake. Mbona kukuwe na kitu inakuzuia? Mbona ukubali kitu ikuzuia kufanya kazi ya Mungu? We are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people. Sisi ni watu wa Mungu. That you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Ni sawa tumeona hiyo ndo identity yetu. But kama hiyo ndo identity yetu, kuna kitu Mungu anataka. Kuna kitu Mungu anasema tena na is saying that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness. The message there is that we are called to serve. That is our identity in Christ. But then we are called to serve. Mungu ametuita tumtumikie. Na mi kitambo nikijoin high school nilikuwa najua kuserve Mungu ni kuimbanga praise and worship. Juu nikiingia high school nilikuwa natamani hiyo wiki ya kwanza nilikuwa nishaanza kutafuta huyo praise and worship leader nikimwambia mi nataka kuserve Mungu. But then I got a different understanding. Serving God ni vitu mingi sana. Serving God ina entail vitu mingi sana. Unajua saa zingine you might be seated there and then before nikuje hapa ulikuwa unasema aki Mungu huyo preacher mwenye ata preach leo mpatie nguvu nini nini. You are praying but I never knew. That is service to God, because hiyo prayer yenye umemake ndio maybe inanipatia courage. Service to God inahusu vitu mingi sana. Na sometimes we fail to see small things kama serving God. Nimekumbuka kuna mtu alikuwa anatupatia story tukiwa shule. Ilikuwa birthday ya msichana fulani. It was her birthday. Sasa si yeye anangojea kuletewa gifts na marafiki zake. So akiwa tu kwa birthday, the best friend yake wamependana sana, ndio akakuja time yake ya kumpatia gift. So yeye akimpatia gift, watu wengine wamempatia vitu kubwa kubwa, but then huyu best friend yake akampatia a loaf of bread. Huyu msichana akakasirika, akatupanisha hiyo mkate, akasema, yani mimi nakuvalue hivyo vyote, alafu wewe unaniletea mkate. Hata uleti na soda ati at least nisinyongwe, unaniletea mkate. So huyu msichana akakasirika sana, Akakasirikia rafiki yake, akarusha hiyo mkate. Huyu rafiki yake akaendea hiyo mkate, akaifungua, akachukua slice ya kwanza, akakula, akamaliza. Nimenyongwa? Hapana, hujanyongwa. Akachukua ya pili, akakula, akamuuliza nimenyongwa? Hapana, sijanyongwa. Kuchukua ya tatu, alikuwa ameweka funguo za gari hapo katikati na funguo, alikuwa ameweka funguo za gari hapo katikati. So msichana akaangalia hizo, akamwambia this is what I wanted to give you, but then haukutaka kuangalia ni nini iko ndani. You never wanted my bread, so I will take my bread na nimeenda. So unaona huyu msichana alikasirika, aka miss out the blessing, aka miss out hiyo gari kwa sababu aliona ni kama ni kitu kidogo. There is something God has deposited in you. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu sisi wote. But then tuko sawa, tunaangalia tuone ni nini hiyo ndio tuifanyishe kazi. Nimekwambia ukisikiza watu by the way utakuwa discouraged. Ni sawa, wewe unaonanga ni kama by the way saizi unaona ni kama there are many things in, unaona this is what I want. This is what I want to do in God. Lakini ukijaribu unaona ni kama you cannot, you're not worth it. Unaona hiyo yenye Mungu amekupatia inakaa kidogo, inakaa a loaf of bread, but in it there is something great. You can be, maybe you are a motivational speaker. We ni mtu mwenye unaweza advise mtu na mtu kabisa alikuwa anataka commit suicide naone kabisa kuna reason ya kuishi. So hiyo yenye Mungu amekupatia, kama wewe unaona kabisa I can do this, do it to the glory of God. Kama wewe unaona mimi maybe I cannot do anything with this, but then I have this, niko na hii, acha nisaidie mtu. Mungu atafanya miujiza. Serving God is never in vain. Hiyo ni kitu tunafaa tu tukue sure nayo. Serving God is never in vain. No matter the struggles, hata changamoto zikuwe aje, it will never be in vain. Wakati tu umejitolea, you surrender all to God. Unaacha Mungu akutumie. Ameshatupatia identity yetu. We are a chosen race, a royal priesthood. Then what are we supposed to do? Called to serve. Hiyo ndo kitu yenye saa Mungu anataka. Na acha tumalizie na the book of Matthew 28. Matthew 28, still on called to serve. We are called to serve. Matthew 28. Matthew 28 verse 19. Na inasema, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And lo, I am with you always to the close of the age. Kitu inani encourage hapo ni hiyo part ya mwisho. I am with you always to the close of the age. Hajatuambia tu tuende to serve akaachia hapo. Amesema I am with you. Hajasema tu we go and make disciples, yes, baptize them. Hajasahau kutuambia I am with you. Challenges zitakuwa. Unajua saa zingine unaweza approach mtu umwambie Mungu anakupenda and then come back atakupatia. Unajiambia mimi sitaihubiria watu tena ama sitaiongelesha mtu tena. Lakini Mungu amesema atakuwa na wewe. Hadi ukikejeliwa wakati una serve Mungu, hadi kitu yote ikifanyika, anasema I will be with you, sitakuacha to the close of the age. So me, that's the message that I had, that let us serve God, to serve Mungu na hiyo ability tuko nayo. Most of the youth ni kama I'll say we need just to be encouraged. Yani tu ile encouragement tu, you can do this. Usisikize that's hiyo tu, na hivi vitu tu husemwa ndio tunataka tu tuambiwe tena na tena so that we can be encouraged to continue in this journey. So make sure leo you meditate upon your life. Ni sawa, there are things of the past. Kuna vitu mingi zimefanyika nyuma, but then si tunataka kusonga mbele. Paul akiwa kwa prison yeye anasema mi na target, there is a goal. There is a goal I have in life. Haangalii kenye iko nyuma yake, haangalii mateso amepitia, ye ana focus on the goal before.
So pia sisi kama Christians, acha tuache kusikiza kenye watu wanatuambia. Tuache kuangalia our past. Tuangalie ni nini hiyo Mungu anataka na maisha yetu. Ni nini hiyo Mungu anataka tufanye. Are we doing the will of God? Are we really seeking to know what God wants with us? Praise God. So let us consider that na tuzidi kumtumikia Mungu. Let us pray. Dear God, we are grateful for the word that you have given unto us, O God, that we have to step out of fear and darkness, dear Lord, into your light. Na katika mwangaza wako Mungu, tunapata kila ambalo tunahitaji. Maombi yetu yanasikika katika mwangaza wako. We are getting favor. You are supporting us, O God. We thank you because of the word that you have given unto us. Mungu, naomba ukatuzidishia neema that we may continue to live in you, dear God. That even when discouragement comes, dear God, hatutasikiza Jehovah, my Father. We will focus on the goal that you have given unto us, dear God. We will focus on what you want us to do in life, dear God. May you give us strength to keep moving, Abba Father, and may you just enable us to do what your will is, dear God. Thank you because of promising us, dear God, that you are with us to the close of the age, O Lord, that you will not leave us. Yes, you've called us to serve, O Lord, that even as we serve you, King of Glory, you are together with us, Abba Father. May you continue strengthening us, dear Lord, that even as the enemy is trying to devour us, Abba Father, you will stand with us, O God. You will not let us be defeated, Abba Father. Thank you, Lord, because our week is blessed, O God. And thank you because your word is going to guide us throughout this week. Thank you because of speaking to us, Abba Father. We give you all the glory and honor. Thank you because of grace and everything that you've done upon our lives, dear God. We surrender all unto you, dear God, and ask of your perfect will to be done in our lives. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Mbarikiwe.